Jumuiya ya wazazi ya Chama cha Mapinduzi wilaya ya Tanga imefanya kikao cha baraza ya jumuiya hiyo kilichohudhuriwa na wajumbe wa kata 27 za jiji la Tanga kwa lengo la kujadili mikakati ya kimaendeleo ya jumuiya hiyo pamoja na kupitisha maazimio kuelekea uchaguzi mkuu wa 2025. Wakiongea na waandishi wa habari, mwenyekiti wa jumuiya hiyo wilaya ya Tanga ndugu Hamza Bwanga na kaimu katibu wa jumuiya hiyo wakaeleza umuhimu wa baraza hilo.
Baraza ni taratibu za kawaida, lakini ndipo tunapozungumza majambo yetu. Chama cha Mapinduzi na jumuiya zake zinaendeshwa na vikao, na baraza ni moja ya kikao cha jumuiya ya wazazi ya wilaya. Kwa hiyo tumeitana leo kuweza kupeana taarifa, kupeana maelekezo, kuelezana taratibu, na mwisho pia tulikuwa na agenda ya mikakati ya uchaguzi ili kuonesha jinsi gani tumejiandaa na uchaguzi mkuu wa 2025. Tumepanga taratibu nyingi, lakini katika ajenda ambayo tumejadili sana ni ya uchaguzi mkuu wa 2025. Tumeelekeza ngazi za kata kapande kamati kule za ushindi, tunaanza mapema. Sisi hatutaki kusubiri mpaka wakati ufike, tunaanza sasa hivi mapema kuhakikisha kamati zinatimia na kutengeneza tathmini zetu na kuanza kupigania Chama cha Mapinduzi kuhakikisha kinashika dola.
Leo Umoja wa Wazazi tumefanya baraza la mwaka, kwa maana ya kwamba kupitisha kwanza agenda zote zile ambazo zinahusiana na majukumu ya kazi, lakini pia vile vile Umoja wa Wazazi unahusiana pia na masuala ya mazingira na malezi, na ndio sababu tukawaomba wenzetu wa dawati la jinsia waweze kuja kutoa taratibu zote wanazozipokea pale kuhusiana na masuala nzima ya unyanyasaji wa kijinsia kutoka pale kwenye ofisi yao ya askari hao wa dawati la jinsia. Tumefanya hivyo kwa sababu gani? Mmomonyoko wa maadili katika wilaya yetu ya Tanga umekuwa unaongezeka siku hadi siku, lakini vile vile dhumuni la kuwaita ni kwamba wajumbe hao wanatoka kwenye kata mbalimbali. Kwa Tanga ni kata 21. Endapo watapata ujumbe ambao unalenga moja kwa moja kwenye unyanyasaji wa kijinsia kwa upande wa kina baba, upande wa kina mama, lakini na watoto kwa ujumla, na wao watakapofika kule majumbani watakuwa ni mabalozi wazuri kuelezea yale yote ambayo wameyapata kutoka kwa wenzetu wa dawati la jinsia, lakini pia wakawa walimu wazuri na kupunguza hii kasi ya unyanyasaji wa kijinsia katika jamii zetu.
Mimi ni Rashid Zaidi wa Tanga TV.